Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Mko na amani?
Amen.
Mko na amani?
Amen.
Uko sawa? Okay. Andika ubora wa maisha. Andika ubora wa maisha. Andika ubora wa maisha. Ubora wa maisha. Ubora wa maisha. Maana yake leo tunaangalia ubora wa maisha ama maisha bora. Leo tunaangalia ubora wa maisha ama maisha bora. Maana yake tunajifunza kuhusu maisha bora. Na ninaamini kabisa ni somo ambalo Mungu ametuandalia, kwa sababu aidha Mungu anataka tuanze kuishi kwenye ubora wa maisha, au Mungu anataka tuendelee kuishi kwenye ubora wa maisha, au Mungu anataka tuzidi kuishi katika maisha bora. So hivi vitu vyote vinaenda kutokea siku ya leo. Maana yake yoyote ambaye alikuwa aishi maisha bora anaanza kuishi maisha bora. Yoyote ambaye alikuwa anaishi maisha bora atazidi kuishi maisha bora. Maanake kuna wengine ambao wanaenda kuanza, kuna wengine wanaenda kuendelea, na kuna wengine wanaenda kuendelea zaidi na zaidi. Kama ambavyo imeandikwa, uendelea kutoka nguvu kwenda nguvu, tunabadilika kutoka utukufu kwenda utukufu. Ninaamini kabisa siku ya leo kuna jambo la utukufu linaenda kutokea kwenye maisha yetu, na kama nilivyosema, wengine wataanza, lakini wengine wataendelea, wengine they shall proceed. Tuko pamoja? Nianze kwa kusema hivi, watu wa Mungu, tangu mwanzo tulikusudiwa tuwe bora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuwa bora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuwa bora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuwa bora. Tangu mwanzo tulikusudiwa tuwe katika ubora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuwa katika ubora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuwa katika ubora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuishi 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 maisha bora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuishi maisha bora. Tangu mwanzo tulikusudiwa kuishi maisha bora. Watu wa Mungu, mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa kwa ubora. Mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa kwa ubora. Mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa kwa ubora. Kila mwanamke ni kiumbe kilicho bora. Kila mwanamke ni kiumbe kilicho bora. Kila mwanamke ni kiumbe kilicho bora. Kila mwanaume ni kiumbe kilicho bora. Kila mwanaume ni kiumbe kilicho bora. Kila mwanaume ni kiumbe kilicho bora. Na kwa kuwa nimetangulia kusema mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa kwa ubora, mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa kwa ubora, manake angalia mtu wa Mungu, wewe ni kiumbe bora na ulikusudiwa kuishi katika ubora. Wewe ni kiumbe bora na ulikusudiwa kuishi katika ubora. Wewe ni kiumbe bora na ulikusudiwa kuishi maisha bora. Wewe ni kiumbe kilicho bora na ulikusudiwa kuishi maisha bora. Sasa ninaomba uzingatie hizi point. Ninaomba uzingatie hizi point. Ninaomba uzingatie hizi point. Wewe si bora kwa sababu ya vitu ulivyonavyo kwanza. Wewe ni bora kwa sababu umetokana na yeye aliye bora.
Wewe si bora kwa sababu ya vitu bora ulivyonavyo kwanza. Wewe ni bora kwa sababu umetokana na yeye aliye bora. Wewe si bora kwa sababu ya vitu bora ulivyonavyo kwanza. Wewe ni bora kwa sababu umetokana na yeye aliye bora. Pointi nyingine nzuri ya ufunuo ni hapa, mtu wa Mungu. Wewe si bora kwa sababu ya chochote bora ulichonacho kwanza. Wewe ni bora kwa sababu ndani yako una roho iliyo bora. Wewe si bora kwa sababu ya chochote bora ulichonacho, bali wewe ni bora kwa sababu ndani yako una roho iliyo bora. Wewe si bora kwa sababu ya chochote bora ulichonacho kwanza. Wewe ni bora kwa sababu ndani yako una roho iliyo bora. Lakini again hichi hapa, mtu wa Mungu. Wewe si bora kwa sababu ya mazingira bora ulionayo kwanza. Wewe ni bora kwa sababu uliumbwa kwa ubora. Wewe si bora kwa sababu ya mazingira bora ulionayo kwanza. Wewe ni bora kwa sababu uliumbwa kwa ubora. Wewe si bora kwa sababu ya mazingira bora ulionayo kwanza. Wewe ni bora kwa sababu uliumbwa kwa ubora. Angalia, Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuishi katika ubora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuishi katika ubora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuishi katika ubora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuwe na vitu bora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuwe na vitu bora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuwe na vitu bora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuishi maisha bora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuishi maisha bora. Mungu alitangulia kutuwekea vitu bora ili tuishi maisha bora. Mtu wa Mungu, maisha bora, maisha bora, maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishawekewa tangu mwanzo. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishawekewa tangu mwanzo. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishawekewa tangu mwanzo. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishaandaliwa tangu mwanzo. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishaandaliwa tangu mwanzo. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishaandaliwa tangu mwanzo. Lakini pia maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishaandaliwa tangu mwanzo ili tuyaishi sasa, tuyaishi sasa. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishawekewa tangu mwanzo ili tuyaishi sasa, ili tuyaishi sasa. Maisha bora ni maisha ambayo tayari tulishawekewa, tulishaandaliwa tangu mwanzo ili tuyaishi sasa, ili tuyaishi sasa. Sasa angalia, kilichobaki ni mimi na wewe kuyagundua hayo maisha bora na kuanza kuishi hayo maisha bora. Kilichobaki ni mimi na wewe kuyavumbua hayo maisha bora ili kuanza kuishi hayo maisha bora. Kilichobaki ni mimi na wewe kuwekeza muda kuyavumbua, kuyagundua, kudiscover hayo maisha bora, then tuanze kuishi hayo maisha bora. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ninakutamkia baada ya ibada hii upokee neema ya kuvumbua maisha bora na uanze kuishi maisha bora. Na kama unaishi maisha bora, ninakutamkia neema ya kuendelea kuvumbua maisha bora zaidi, uendelee kuishi kwenye maisha bora zaidi. Vitu vya kiungu havinaga mwisho. Kama vile maongezeko ya kimungu hayana mwisho, kadhalika pia uvumbuzi wa kiungu hauna mwisho. Okay. Angalia Waebrania. Angalia Waebrania. Koparados kepeleno. Waebrania sura ya 11 mstari wa 39 hadi mstari wa 40. Natamani umeshafika hapo. Watu wa media naomba muwe faster kutuwekea maandiko kwenye screen. Watu wa media muwe faster. Ni kwa neema ya Mungu nimefanya kila bidii kwa kadri Mungu alivyoniwezesha. Nimenunua mitambo ya kisasa kabisa hapo. So naomba watu wawe sharp. Makaros kepelenos. Okay. Kama una Biblia na hujafika, angalia kwenye screen. Kama una Biblia na hujafika, angalia wapi? Kwenye screen. Na kama hujaja nayo pia usiwe na tashwishi, unaweza kaangalia kwenye screen.
Geuka upande wote, skrini ziko kila mahali. Waebrania 11 mstari wa 39 hadi mstari wa 40. Mstari wa 39 anasema hivi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Mstari wa 40, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Naomba tutupie macho, naomba tukazie macho mstari wa 40. Naomba tutupie macho, naomba tukazie macho mstari wa ngapi? Mstari wa 40. Mstari wa 40 anasema hivi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Anasema Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Nataka sikiliza kwa makini hayo maneno. Naomba usikilize kwa makini hayo maneno. Mstari wa 40 anasema Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Emsema Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Emsema Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Pointi za ufunuo ni hizi hapa, mtu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa ubora na kila kitu alichotuwekea ni cha ubora. Mungu ni Mungu wa ubora na kila kitu alichotuwekea ni cha ubora. Mungu ni Mungu wa ubora na kila kitu alichotuandalia ni cha ubora. Mungu ni Mungu wa ubora na kila kitu alichotuandalia ni cha ubora. Angalia. Anasema hivi, Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Maana yake angalia, Mungu anataka tuwe na vitu bora, ndio maana alitangulia kutuwekea vitu bora. Mungu anataka tuwe na vitu bora, ndio maana alitangulia kutuwekea vitu bora. Mungu anataka tuwe na vitu bora, ndio maana alitangulia kutuwekea vitu bora. Okay, anasema hivi, Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Nataka uone haya maneno. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi, kutuwekea sisi, kutuwekea sisi. Emsema sisi. Emsema sisi. Emsema sisi. Anasema Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi. Point yangu ni nini? Mtu wa Mungu angalia. Si wengine waliowekewa vitu bora, ni sisi ndio tumewekewa vitu bora. Sio wengine waliowekewa vitu bora, ni sisi tuliowekewa vitu bora. Si ni sawa? Kwa hiyo kila kinachotuhusu sisi ni kila kitu kilicho bora. Kila kinachotuhusu sisi ni kila kitu kilicho bora. Tuko pamoja watu wa Mungu? Okay, anasema hivi, Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Now, nataka uone haya maneno. Mungu alikuwa ametangulia. Mungu alikuwa ametangulia. Nataka usikie maneno. Mungu alikuwa ametangulia. Maana yake nini? Maana yake angalia. Sio sisi tunaotangulia kutaka vitu bora. Ni Mungu ndio alitangulia kutuwekea vitu bora. Sio sisi tunaotangulia kutaka vitu bora, ni Mungu ndio alitangulia kutuwekea vitu bora. Watu wa Mungu, sio sisi tunaotangulia kutamani kuwa na vitu bora, ni Mungu ndio alitangulia kutamani sisi tuwe na vitu bora, akatuwekea vitu bora. Sio sisi tunaotangulia kutamani kuwa na vitu bora, ni Mungu ndio alitangulia kutamani sisi tuwe na vitu bora, akatuwekea vitu bora. Oh, anyway. Anasema hivi, Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea kitu kilicho bora. Kama Mungu ndio alikuwa ametangulia kutuwekea vitu bora ili tuwe na vitu bora, Maanake angalia watu wa Mungu, kutaka vitu bora, kutaka vitu bora ni kutaka mapenzi ya Mungu aliyotangulia kutuwekea. My goodness. Kutaka vitu bora, yani wewe kutaka vitu bora, wewe kutaka vitu bora ni kutaka mapenzi ya Mungu aliyotangulia kutuwekea. Wewe kutamani vitu bora ni kutamani mapenzi ya Mungu aliyotangulia kutuwekea. Wewe kutamani maisha bora ni kutamani maisha bora ambayo Mungu alitangulia kukuwekea. Wewe kutamani maisha bora ni kutamani mapenzi ya Mungu aliyetangulia kukuwekea wewe. Watu wa Mungu, kutaka vitu bora si dhambi, ni kutaka mapenzi ya Mungu aliyetangulia kukuwekea. Kutaka vitu bora sio dhambi, sio hatia, usijihukumu, ni sawa. Unapotaka, unapotamani vitu bora, jua kabisa uko kwenye mapenzi ya Mungu na unatamani na unataka mapenzi ya Mungu ambayo yeye tayari alishatangulia kukuwekea. Oh my goodness. Okay, kwa hiyo angalia, ninakushauri hivi. Kila mtu na atake sana vitu bora ili aishi katika ubora. Kila mtu na atake sana vitu bora ili aishi katika ubora. Kila mtu na atake sana vitu bora ili aishi katika ubora wa maisha. Kila mtu na atake, yani zidi kutaka vitu bora ili uishi katika ubora wa maisha. Kila mtu na atake sana maisha bora ili aishi katika maisha bora. Kila mtu atake sana maisha bora ili aishi katika maisha bora. Kila mtu atamani na azidi kutamani maisha bora ili aishi kwenye nini? Kwenye maisha bora. Angalia tena Waebrania 8:6. Waebrania 8:6. Waebrania 8:6. Waebrania 8:6 anasema hivi: lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Sasa kwenye huu mstari nataka uangalia maneno mjumbe wa agano lililo bora, mjumbe wa agano lililo bora. Alafu kutoka kwenye hayo maneno nataka uone tena agano lililo bora. Alafu kutoka kwenye hayo maneno tena nataka uone agano bora. Nataka uone agano bora. Sawa? Pointi zangu nataka uone agano jipya ni agano bora. Agano jipya ambalo wewe upo, agano jipya ambalo sisi tupo ni agano bora. Agano jipya ambalo sisi tuna function ndani yake, agano jipya ambalo sisi tuna operate ndani yake, agano jipya ambalo sisi tunaishi ndani yake ni agano bora. Agano jipya ni agano la ubora. Agano jipya ni agano la ubora. Manake nataka ujielewe, nataka ujitambue, uko kwenye agano bora. Upo kwenye agano bora. Uko kwenye agano la ubora. Unaishi kwenye agano bora. Una function kwenye agano la ubora. Tupo kwenye agano jipya. Tupo kwenye agano jipya ambalo ni agano bora kwa sababu sisi ni bora. Tupo kwenye agano jipya ambalo ni agano bora kwa sababu sisi ni bora. Upo kwenye agano jipya ambalo ni agano bora kwa sababu wewe ni bora. Upo kwenye agano la ubora, agano jipya, kwa sababu wewe ni bora. Okay. Tupo kwenye agano jipya, agano bora, ili tuishi katika ubora. Tupo kwenye agano jipya ambalo ni agano bora ili tuishi katika ubora. Watu wa Mungu, tupo kwenye agano la ubora. Tupo kwenye agano la ubora ili tuishi maisha bora. Tupo kwenye agano jipya, agano la ubora, ili tuishi maisha bora. Manake angalia watu wa Mungu. Karuske peledia. Mafundisho haya ya kutie nuru wewe, yamtie nuru mtu mwingine, macho yetu ya focus kwenye ubora wa maisha, macho yetu ya focus kwenye maisha bora. Haijalishi nao uko kwenye level gani, haijalishi nao unapitia ama unaishi maisha gani, lakini siku ya leo haya maneno ya Mungu ya kutie nuru kwamba wewe upo kwenye agano bora, na sio upo kwenye agano bora tu, bali umekusudiwa kuishi maisha bora. So focus yako isiwe kwenye maisha ambayo unaishi sasa yasiyofaa, focus yako iwe kwenye maisha Bora, kwenye ubora wa maisha. Ujumbe huu kutie moyo kwamba hapo ulipo hujafika. Hapo ulipo hujafika. Maisha unaoishi nao haujafika. Ni unapita, unapita kwenda kwenye maisha bora. Maroska pala evere noska bala. Ninakutia moyo. Kuna siku utaukumbuka huu ujumbe. Hapo ulipo haujafika. So usikate tamaa. Hiyo ni njia tu. Unaenda na one day, kwa sababu hatima yako ni ubora wa maisha. Siku moja lazima uyafikie maisha ya ubora. Okay, Waebrania. Waebrania 8:6. Waebrania 8:6. Waebrania 8:6 anasema hivi tena. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Sasa hivi kwenye huu mstari nataka uone hili neno ahadi zilizo bora. Ahadi zilizo bora. Then kutoka kwenye hayo maneno nataka uone ahadi bora. Ahadi bora. Ahadi bora. Sema ahadi bora. Sema ahadi bora. Watu wa Mungu, si kwamba tu tupo kwenye agano lililo bora, lakini pia tupo kwenye agano lililo bora na ambalo limesheheni ahadi zilizo bora. Tupo kwenye agano lililo bora kweli, lakini tupo kwenye agano lililo bora na ambalo limesheheni ahadi zilizo bora. Lakini point yangu ni hii hapa. Mungu ni Mungu wa ahadi zilizo bora. Mungu ni Mungu wa ahadi zilizo bora. Mungu ambaye unamtumaini wewe, Mungu ambaye umemfuata mahali hapa ni Mungu wa ahadi zilizo bora. Lakini pia nataka uone ahadi za Mungu zote ni bora. Ahadi za Mungu zote ni bora. Ahadi za Mungu zote ni bora. Amesema ni agano ambalo limeamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Emsema ahadi zote za Mungu ni ahadi bora. Emsema ahadi zote za Mungu ni ahadi bora.
Ahadi zote za Mungu ni ahadi bora.
Nimekuambia useme hivi kwa sababu nataka leo kwenye ufahamu wako uondoke na hili neno. Mungu alichokuahidi wewe kwenye maisha yako yote ni chochote kilicho bora. Kamaroskepelea. Yaani, nataka uweke kwenye ufahamu wako isitoke. Nataka ukubaliane na hili neno la Mungu lizame kwenye moyo wako, likae kwenye utu, kwenye kila chanzo, kwenye kila chemchemi ya utu wako, kwamba Mungu ameniahidi vilivyo bora tu. Mungu kila alichoniahidi ni bora. Au nikurahisishie, chochote ambacho Mungu aliwahi kuahidi wanadamu, chochote ambacho Mungu aliwahi kuahidi watu wake ni kilicho bora tu, ni kilicho bora tu. Kwa mfano, ahadi ya Mungu kwenye kila eneo la maisha yako ni kila kilicho bora tu. Kwa mfano, kwenye eneo la afya, ahadi ya Mungu kwenye afya yako ni afya bora. Ahadi ya Mungu kwenye afya yako ni afya bora. Ahadi ya Mungu kwenye nyumba yako ni nyumba bora. Ahadi ya Mungu kwenye nyumba yako ni nyumba bora. Ahadi ya Mungu kwa mume wako ni mume bora. My goodness. Ahadi ya Mungu kwa mume wako ni mume bora. Ahadi ya Mungu kwa mke wako ni mke bora. Ahadi ya Mungu kwa mke wako ni mke bora. Ahadi ya Mungu kwa watoto ni watoto bora. Ahadi ya Mungu kwa watoto wako ni watoto bora. Okay. Ahadi ya Mungu kwenye elimu yako ni elimu bora. Ahadi ya Mungu kwenye elimu yako ni elimu bora. Niseme nao, nasema hivi. Ahadi ya Mungu kwenye kazi zako ni kazi bora.
Amen.
Ahadi ya Mungu kwenye kazi zako ni kazi bora. Ngoja niseme na watu wenye makampuni. Ahadi ya Mungu kwenye kampuni zako ni kampuni bora. Ahadi ya Mungu kwenye kampuni zako ni kampuni bora. Ngoja niseme na watu ambao wanafanya kazi. Ahadi ya Mungu kwa wafanyakazi wako ni wafanyakazi bora. Ahadi ya Mungu kwa wafanyakazi wako ni wafanyakazi bora. Watu wa Mungu, ninachosema ni nini? Ninachosema ni hichi hapa.
Ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu ama ahadi za Mungu kwenye kila eneo la maisha yako ni ahadi bora tu, full stop.
Amen.
Unaweza ukajievaluate namna hiyo, unaweza ukajitathmini, unaweza ukajitafakari namna hiyo. Anyway, tusogee mbele, tusogee mbele. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Hivi unajua mabadiliko siku zote huwa yanaanza na ufahamu. Mabadiliko siku zote huwa yanaanza na ufahamu, na ufahamu huwa unaanza na information. Ufahamu huwa unaanza na taarifa. Ufahamu huwa unaanza na taarifa, na mabadiliko huwa yanaanza na ufahamu. So ninapokufundisha hapa, ninakupa information na hizi information zinakuhabarisha, na kwa sababu ya hizi habari kwenye ufahamu wako unapokea kitu kipya, na hicho kitu kipya unachokipokea ndio kitakuwezesha kukubadilisha level ya maisha. Sikiliza kwa makini. Mabadiliko huwa yanaanza na ufahamu. Ni mpaka umepata ufahamu mpya ndio utaweza kuchange level. Ni mpaka umepata ufahamu mpya ndio unaweza kuchange level. So tunabadilisha maisha, tunabadilisha viwango vya maisha kwa kubadilisha viwango vya ufahamu. Tunabadilisha viwango vya maisha kwa kubadilisha viwango vya nini? Viwango vya ufahamu. So usipuuzie ufahamu. Wakati wa kufundishwa unahabarishwa, kuwa makini. Usikubali disturbance yoyote. Yesu alisema hivi, mpanzi alienda kupanda, na alipokuwa anapanda, mbegu nyingine zilianguka kando ya njia, zikakanyagwa, ndege wakazila. Kwenye tafsiri yake alisema hivi, zile ambazo zilianguka kando ya njia zikaliwa ni wale watu ambao wanasikia neno lakini hawaelewi. Umesikia nilichokiongea? Umesikia nilichokiongea? Kwenye mfano wa wapanzi, Yesu alisema hivi, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa anapanda, mbegu zingine zilianguka njiani, ndege wakaja wakazila. Alienda akafafanua yeye mwenyewe akasema hivi, wale waliopandwa njiani ni watu ambao wanasikia neno lakini hawaelewi. Kwa hiyo muovu shetani huwa anakuja anaondoa lile neno. Kwa nini shetani anaondoa neno? Kwa sababu anajua hivi, the moment umegrasp, the moment umepata ufahamu, umepata hiyo nuru, yeye ni giza, lazima asepe. Adui anajua hivi, ukipata ufahamu ukaelewa, hawezi kuondoa chochote kwako. Kwa hiyo angalia, ashughuliki na wewe, anashughulika na kuzuia usielewe neno. Ndio maana usipokuwa makini, kila kitu kinaweza kikaenda sawa, na kama mtumishi asipokuwa makini, kila kitu kinaweza kikaenda sawa, lakini wakati wa neno kuna vitu vikaanza kuamka. Sio kwenye madhabahu hii tunakata mapema. Hivi mnanielewa? Ndio maana kwenye madhabahu hii, yani sitaki kusikia hata mluzi wa maiki, sitaki kusikia si waya ngo ngo ngo. Yani ukifanya ngo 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 ninang'oa saa hiyo hiyo. Tunaweka zingine mpya kama mnavyoona. Ndio maana kila sehemu ya huduma hii ina utulivu, na hasa kwenye eneo la neno kuna utulivu, kuna discipline ya kutosha, mpaka vitoto vinatulia. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu yuko kwenye hili wingu ili akusaidie kuelewa, ili ubadilishe level za maisha. Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza 1:8. Samuel wa kwanza 1:8. Mungu awabariki watu wa media, mko faster. Mnaenda na speed yangu vizuri mpaka na enjoy. Samuel wa kwanza 1:8 anasema hivi, Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni, baby? Hey. Je, mimi sio bora kuliko watoto 10? Je, mimi sio bora kuliko watoto 10? Kwa watu ambao wanasoma Biblia, huu ni wakati ambao Ana alikuwa anatafuta watoto kwa miaka lakini hapati. Ikafika mpaka mahali Hana hawezi kula. Emsema Hana Hem, sema Hana. Hem, sema Hana. Imeandikwa hapo Hana, Hana. Imeandikwa hapo Hana. Hivi unajua saa nyingine inabidi muwe makini na majina pia. Yaani yeye mwenyewe anaitwa Hana, alafu anatafuta watoto hapati. Ameshaitwa Hana. Nataka uone hichi ni kipindi ambacho Hana alikuwa anapitia wakati mgumu, ametafuta watoto hapati watoto. Ikafika mahali akawa ana huzuni, anaishi kwa huzuni, hawezi kula chakula. Sasa mume wake akaanza kumuuliza hivi, Ana, una shida gani wewe? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Kwa nini hauli chakula? Mimi kama baba nimefight kwa uwezo wangu, buffet ipo ya kutosha. Kwa nini hauli? Kwa nini haunywi? Kila kitu kipo Ana, kwa nini huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10 unaowataka? Najua kuna mdada mmoja anasema, mtumishi, hujui nini maana ya kukosa watoto. Lakini unisikilize tu. Ai, nataka usikie maneno ya huyu mwanaume. Ai. Elikana anamuuliza mke wake, je, mimi si bora kuliko watoto 10? Point yangu ni hapa, angalia watu wa Mungu, unaweza kaandika. Ana alipitia changamoto ya kukosa watoto mpaka akaanza kumuona mume wake si bora. Ana alipitia changamoto ya kukosa watoto mpaka akaanza kumuona mume wake si bora. Sasa nisikilize. Kama Ana alikuwa anamuona mume wake si bora, unaweza kufikiri yeye alikuwa anajiona bora. Lakini kulingana na principles za maisha, Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake kama alikuwa anamuona mwenzake si bora, manake ndivyo alikuwa anajiona pia ndani. Ana alipitia changamoto ya kukosa watoto mpaka akaanza kujiona yeye mwenyewe si bora. Ana alipitia changamoto ya kukosa watoto mpaka akaanza kujiona yeye mwenyewe si bora. Lakini pia Ana alipitia changamoto ya kukosa watoto mpaka akaanza kuona kila kitu alichonacho si bora. Ana alipitia changamoto ya kukosa watoto mpaka akaanza kuona kila kitu alichonacho si bora. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya wanaume kama kina Elikana. Mungu ashukuriwe kwa ajili ya watu kama kina Elikana. Elikana anamwambia hivi, Ana, je, mimi si bora kuliko hao watoto 10 nao wataka? Hivi unajua anamwambia kitu gani? Anamwambia hivi, Ana, pamoja na kwamba tumekosa watoto, lakini bado mimi ni bora na wewe bado ni bora. Elikana anamwambia, anamkumbusha Ana, pamoja na kwamba tumekosa watoto, pamoja na kwamba hatujawapata watoto, hiyo haibadilishi kwamba mimi si bora ama wewe si bora. Wewe bado ni bora na mimi bado ni bora. Pamoja na mapito tunayopitia, pamoja na changamoto tunazopitia, still bado mimi ni bora na wewe ni bora. Point yangu ni nini? Point yangu ni hii hapa. Ile kwamba unapitia changamoto fulani kwenye maisha haina maana kwamba wewe si bora. Ile kwamba unapitia changamoto fulani katika maisha haina maana kwamba wewe si bora. Ile kwamba kuna kitu umekitafuta kwa muda mrefu haujakipata, hiyo haiondoi ubora wako. Ile kwamba kuna kitu umekisaka kwa muda mrefu, hiyo haiondoi ubora wako. Still yet wewe bado ni bora tu. Hata kama umepata hicho kitu, hata kama hujapata, still wewe bado ni bora. Elikana anamwambia hata kama hujapata watoto unaowataka, haiondoi ubora wako. Hata kama hatujapata watoto tuliokusudia, haiondoi ubora wako. Hata kama hatujapata vitu tulivyokusudia, haiondoi ubora wetu. Still bado mimi ni bora, bado wewe ni bora. Ninasema hivi, ninaongea na mdada mmoja, ninaongea na mama mmoja, ninaongea na kijana mmoja, ninaongea na kundi moja la watu. Wewe ni bora kwa jina la Yesu. Wewe bado ni bora kwa jina la Yesu. Pamoja na changamoto ulizopitia, wewe bado ni bora. Wewe bado ni bora na utabaki kuwa bora na utazidi kuwa bora kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nataka mtu mmoja ajiambie mimi ni bora. Come on. Jiambie mimi ni bora. Jiambie mimi ni bora.
Mimi ni bora.
Rasoka baladosh kepelenia.
Lezuzu pa ase, kama ujumbe huu hautakuamsha, sijajua ni winchi gani itakuamsha. Anyway, tuendelee mbele. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Okay, angalia. Watu wa Mungu, changamoto hazikukusudiwa kutuondolea ubora wetu, bali kuthibitisha ubora wetu. Changamoto hazikukusudiwa kuondoa ubora wetu, bali zilikusudiwa kuthibitisha ubora wetu. Changamoto haziondoi ubora wa mtu, changamoto zinathibitisha ubora wa mtu. Changamoto haziondoi ubora wa mtu, changamoto zinathibitisha ubora wa mtu. Ndio maana Elikana anamwambia mke wake, pamoja na changamoto uliyopitia miaka na miaka, wewe bado ni bora, wewe bado ni bora, sisi bado ni bora. Angalia, changamoto sio mwisho wa ubora, changamoto ni ngazi ya kuendea iliyo bora. Hii ni nzuri sana. Changamoto sio mwisho wa ubora, changamoto ni ngazi ya kuendea iliyo bora. Changamoto sio mwisho wa maisha, changamoto ni hatua za kuendea yaliyo bora. Watu wa Mungu, changamoto sio mwisho wa maisha, changamoto ni ngazi, ni hatua ya kuendea yaliyo bora. Angalia, katika utafiti wangu mpaka hapa nilipofikia, karibia kila aliyeinuka kuna wakati alipitia changamoto na wengine wakafikiri ameisha, lakini ndipo alipoinuka. Kwa changamoto sio mwisho wa maisha, ni ngazi ya kuendea somewhere.
Amen.
Sikiliza, ili somo nataka likusaidie kutafsiri maisha. Ili somo likusaidie kutafsiri nini? Maisha. Nataka kuanzia siku ya leo, kila changamoto inapotokea kwenye maisha yako, ona ni fursa ya kupanda ngazi, ona ni fursa ya promotion, ona ni ngazi ya kubadilisha, ya kuchange level za maisha.
Amen.
Hivi mnajua kwamba Yusufu ambaye mpaka leo tunamsoma kwenye historia, tunamtaja mara nyingi tukihubiri na sehemu mbalimbali. Hivi unajua alifika mahali kibinadamu kama alikuwa ame shut down. Ndugu zake walimkasirikia, hawamtaki, walimtenga, wakamuuza utumwani. Utumwani akafika kule, akasingiziwa kesi, akawekwa gerezani. Ni kama imeisha. Si ni sawa? Lakini angalia, kupitia changamoto hiyo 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 hiyo, Yusufu makaroskebea. Mwisho wa Yusufu aling'aa kama dhahabu yenye ubora, akawa waziri mkuu. Soma habari ya Ayubu. Ayubu alipitia changamoto za ajabu mpaka marafiki zake wakaanza kumlaumu, lakini angalia mwisho wa Ayubu kwenye zile changamoto, Biblia inasema aling'aa kama dhahabu yenye ubora. Angalia watu wa Mungu, changamoto haziko kwa ajili ya kutuzima, changamoto zipo kwa ajili ya kutufanya tung'ae kama dhahabu yenye ubora. My goodness. Changamoto hazipo kwa ajili ya kutuzima, hazipo kwa ajili ya kutufifisha. Changamoto zipo kwa ajili ya kutufanya tung'ae kama dhahabu yenye ubora. Watu wa Mungu, niseme hivi, kila mwisho wa changamoto kwa watu wa Mungu ni ubora. Kila mwisho wa changamoto kwa watu wa Mungu ni ubora. Wewe sikiliza, wewe ambaye uko pamoja na Mungu, wewe ambaye unamwamini Mungu, Mungu ambaye yuko pamoja na wewe, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kila changamoto unayopitia wewe, wewe mwana wa Mungu, wewe ambaye uko na Mungu, hiyo changamoto lengo lake sio kukuzima, lengo lake ni kukufanya ung'ae, ung'ae kama dhahabu yenye ubora. Ni Shadraki, Anania na kina Abednego walipitia changamoto, wakaamua kusimama kwenye msimamo wa Mungu, wakatupwa kwenye moto. Lakini kwenye ule moto haukuwachoma, haukuwamaliza. Kupitia ule moto waling'aa kama dhahabu yenye ubora. Oh my goodness. Ni kina Danieli ambao walikataa kuabudu miungu kama changamoto kwenye maisha yao, lakini mwisho wa hizo changamoto kule kwenye tundu la simba, Daniel ndio huko aliibuka kidedea, akatoka anang'aa kama dhahabu yenye ubora. Hivi nyie watu mnanielewa kweli? Hivi nyie watu mnanielewa kweli? Usikubali mtu wa Mungu changamoto ikuzime. Hivi uko na kitu hujanielewa. Wana wa Israeli wametoka Misri, wanafikiri imeisha. Wamefika kwenye bahari ya Shamu, wamekutana na hii changamoto, hamna njia ya kutokea kulia, kushoto, juu, chini, hamna boti kipindi hiyo. Kivuko kinaitwa Hamna pantom, hamna pantom.
Alafu angalia, mbele yao wanaangalia kuna changamoto ya bahari. Nyuma yao wanaangalia kuna changamoto, Farao anakuja na jeshi. Na wanajua moto wa nani? Moto wa Farao. Wanajua. Musa akamwambia simameni, tulieni, msifadhaike. Hii changamoto hii hamtaiona tena kuanzia siku ya leo. Hey, basoka bala. Point yangu ni hapa, mtu wa Mungu. Changamoto haziko kwa ajili ya kutuzamisha, changamoto ziko kwa ajili ya kutuinua tena. Changamoto ziko kwa ajili ya kutuzamisha, changamoto ziko kwa ajili ya kufanyaje? Kutuinua. Ninatamka, toka siku ya leo utazidi kuinuka. Toka siku ya leo utazidi kuinuka.
Amen.
Changamoto yoyote unayopitia utakumbuka hii sermon. Changamoto yoyote unayopitia utakumbuka ili somo. Hiyo changamoto imefikia mwisho wake na unaenda kutoka kwenye hiyo changamoto ukiwa umeng'aa kama dhahabu. Unaenda kutoka kwenye hiyo changamoto ukiwa umeng'aa kama dhahabu. Kuna siku utakumbuka hili somo. Ngoja tusogee mbele, ngoja tusogee mbele. Angalia Mathayo, makaruske peledosh. Tafadhali tuko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko YouTube, tuko TikTok, tuko Twitter, tuko WhatsApp. So una simu hizo, ingia kule, search IbraSuperior. Ukisearch kule utakuta vile vitu kule. Masomo ambayo tunafundisha hapa tunayaweka huko. Masomo mengine ambayo tunafundisha sehemu nyingine tunaweka kule. Sababu watu wa media wanafanya kazi nzuri, wanarekodia, wanafanya vizuri. So baada ya hapa nachukua tunaweka kule. Kwa hiyo ukienda kule utakuta kule, sawa eh? Kwa hiyo ingia kule jifunze, lakini pia waalike na watu wengine kule. Alafu kwani basi wajanja, mkiingia kule share masomo yawafikia watu wengi. Ukishaangalia kule, ukienjoy, okay, jamani, si mna marafiki nyie? Kwenye simu zenu si mna marafiki? Ukishaangalia share na wengine. Share kwenye mtandao, share sehemu mbalimbali. Alafu waalike watu kule. Kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali, waelekezwe wasikize mafundisho kama haya. Si sawa eh? Like, share, comment, subscribe na vingine vyote. Mathayo 12:9 mpaka 13. Mathayo 12:9 mpaka 13. Anasema hivi, Mathayo 12:9 mpaka mstari wa 13 anasema hivi: Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama yumo mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Mstari wa 11. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Mstari wa 12. Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Huyo ni Yesu. Nampenda sana Yesu. Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Mstari wa 13. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Nataka tuangalie mstari wa 12. Tuanze kuangalia mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Anasema hivi, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Nataka uone huyu sio mtume Petro anaongea hapa. Sio apostle fulani. Ni Yesu mwenyewe aliyeumba vitu vyote, aliyeumba wanadamu. Anasema hivi, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Sasa mimi nataka uchukue maneno. Yesu anasema hivi, mtu ni bora. Mtu ni bora. Yaani haya ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Yesu. Huyo ambaye anasema ni Bwana wako anasema hivi, mtu ni bora. Hem, sema mtu ni bora. Mtu ni bora. Hem, sema mtu ni bora. Hivi unajua pamoja na kusisitiza hivyo, bado mtu anatafuta tafsiri iliyoongea hicho kitu ni nini. Ni Yesu ameshasema hivi, mtu ni bora. Okay, kama mtu ni bora, maana yake mtu ni bora. Niongee na wewe. Kama Yesu amesema mtu ni bora, maana ya mtu bora maana yake mtu ni bora. Ngoja nikusaidie. Na kuna mtu mwingine anauliza hivi, mtu ni nini? Mtu ni nini? Nasema hivi, kama wewe ni mtu, maana yake Mungu anasema hivi, mtu ni bora. So kama wewe ni mtu, maana yake wewe ni bora. Maana yake Yesu kwa kinywa chake anakuambia wewe ni bora. Mmenielewa? Sema mimi ni bora.
Mimi ni bora.
Sema mimi ni bora.
Mimi ni bora.
Sema mimi ni bora.
Mimi ni bora.
Sema mimi ni bora. Unaamini hivyo? Sikiliza, sikiliza. Mtu wa Mungu, nilitangulia kuweka msingi. Wewe si bora kwa sababu ya vitu ulivyonavyo kwanza. No, wewe ni bora kwa sababu umetokana na yeye aliye bora. Wewe ni bora kwa sababu yeye aliye bora amesema wewe ni bora. Wewe ni bora kwa sababu umeumbwa kwa ubora. So usijidefine.
Usijidefine kwa vitu kwanza. No, define kwa asili yako kwanza. Define kwa nature yako kwanza. Najua hapo akili zinaenda kule, zinarudi kule, unaenda unakumbuka history, unakumbuka biology, unakumbuka wale, unakumbuka kwenye mtandao, unakumbuka kule. Kwa sababu nini? Tafsiri ya ubora kidunia ni mtu kuwa na vitu. Sasa kuwa na vitu sio mbaya, lakini hatui bora kwa sababu ya vitu. Tunakuwa bora kwa sababu tumeumbwa na aliye bora. Simba sio simba kwa sababu anaishi porini. Simba ni simba kwa sababu ameumbwa kuwa simba. So wewe you are bora kwa sababu umeumbwa kuwa bora na umetokana na yeye aliye bora. Anza kujidefine hivyo, alafu vitu vingine vije. So wewe ni bora. Anyway, mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema hivi: natazama yumo mtu mwenye mkono umepooza. Natazama yupo mtu mwenye mkono umepooza. Natazama yupo mtu mwenye mkono umepooza. Naomba nisikilize. Mstari wa 10 unasema hivi, kwenye sinagogi ambalo Yesu alikuwa anahudumu, kuna mtu alikuwa amefanyaje? Kuna mtu ambaye alikuwa amepooza. Kuna mtu ambaye alikuwa na mkono uliofanyaje? Uliopooza. Sawa? Lakini nataka nikuonyeshe. Huyu mtu ambaye mkono wake ulikuwa umepooza ndio mtu yule ambaye Yesu alisema kwenye mstari wa 12 ni bora. Nitarudia tena haya maelezo, unajua kuna watu nimewaacha. Mstari wa 10 unaonyesha Yesu alipokuwa anahubiri kwenye sinagogi, kuna mtu ambaye alikuwa amepooza, mkono wake ulikuwa umepooza. Huyo mtu ambaye mkono wake ulikuwa umepooza ndio mtu huyo kwenye mstari wa 12 Yesu anasemaje? Huyu mtu ni bora. Manake angalia, Yesu anamuona huyu mtu amepooza, mkono wake umenyauka kabisa. Si ni sawa? Hauna thamani. Lakini pamoja na kwamba huyu mtu amepooza, anaumwa, hawezi kitu, Yesu kwenye hali ile ile anasema mtu ni bora. Mama, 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 kuna watu hawajaelewa bado. Mekoda zaga. Amepooza, hawezi kufanya kitu, ni mgonjwa, eh? Lakini mtu huyo wakati Yesu akimwangalia aliyemuumba anasema huyu mtu ni bora. Jinsi alivyo huyu mtu ni bora. Inatufundisha nini watu wa Mungu? The way you are, wewe ni bora. Ubora wako hauwi defined na mazingira ama na changamoto. Wewe ni bora. Ni kweli kwa nje watu ulimwengu unaweza kwa kukataa, lakini kwa Mungu, kwenye macho ya Mungu bado anakuona wewe ni bora, wewe ni super. So jione na wewe hivyo. Kuna mtu anasaidika siku ya leo? Kuna mtu anasaidika siku ya leo? Toka hapa ukijua wewe ni bora. Toka kwenye hii ibada ya leo ukijua wewe ni bora licha ya mazingira. Si sawa eh? Okay, nataka nikuonyeshe kitu kingine. Nataka nikuonyeshe kitu kingine. Angalia mstari wa 13. Twende tukaombe. Mstari wa 13. Mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema hivi. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Unajua maana yake nini? Yesu yupo kinyume na chochote ambacho sio bora kwenye maisha yako. Yesu yupo kinyume na chochote ambacho sio bora kwenye maisha yako. Lakini sio hivyo tu, Yesu yupo tayari kuondoa chochote ambacho si bora kwenye maisha yako. Yesu yupo tayari kuondoa chochote ambacho si bora kwenye maisha yako. So nataka nikutie moyo. Nimetangulia kusema kwamba changamoto ni ngazi ya kutupeleka kwa yaliyo bora. Lakini pamoja na hayo, Mungu yuko tayari kufanya njia. Mungu yuko tayari kufanya kitu kwenye hiyo changamoto ili uendelee kuishi kwenye ubora, ili ufikie maisha ya ubora, ili uishi kwenye ubora wa maisha. Okay, nimalizie alafu tuombe. Mstari wa 10 na wa 13 tuunganishe pamoja. Mstari wa 10 na wa 13 nasema hivi: natazama yumo mtu mwenye mkono umepooza. Mstari wa 13. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha ukapona, ukawa mzima kama ule wa kwanza. Watu wa Mungu, kupooza sio ubora. Kupooza sio ubora. Ndio maana Yesu alimuondolea kupooza yule mtu. Nitarudia tena nisikilize ninapoenda kumaliza. Kupooza sio ubora, ndio maana Yesu alimuondolea kupooza yule mtu.
Kupooza sio ubora, ndio maana Mungu alimponya yule mtu. Kama kupooza sio ubora na Yesu alimuondolea yule mtu kupooza kwa sababu sio ubora, maanake angalia mtu wa Mungu. Mungu Yesu asiyebadilika yupo tayari siku ya leo kukuondolea kila hali ya kupooza na utaenda tena kuonekana katika ubora wako. Huu ni unabii wa mtu mmoja, kwa sababu tumeona Yesu ameondoa kupooza na Yesu habadiliki. Yesu habadiliki, si ndio? Aliondoa kupooza ambako sio ubora kwa yule mtu, na kwa kuwa habadiliki yupo hapa siku ya leo. Yeye leo anaenda kukuondolea kila hali ya kupooza na wewe utaenda kuonekana tena katika ubora wako. Watu wa Mungu, ninachosema ni hichi hapa. Mungu anaenda kuondoa kila hali ya kupooza kwenye afya yako na wewe unaenda kuonekana kwenye ubora wako tena. Mungu anaenda kuondoa kila hali ya kupooza kwenye uchumi na fedha, na uchumi wako na fedha zinaenda kuonekana kwenye ubora wake tena. Mungu anaenda kuondoa siku ya leo kila hali ya kupooza kwenye familia yako, na familia yako inaenda kuonekana katika ubora wake tena. Mungu anaenda kuondoa kila kupooza kwenye kila eneo la kazi yako, na kazi yako inaenda kuonekana katika ubora wake tena. Mungu anaenda kuondoa kila hali ya kupooza kwenye elimu yako, na elimu yako inaenda kuonekana katika ubora wake tena. Nasema hivi, Mungu anaenda kuondoa kila hali ya kupooza kwenye kampuni yako, na kampuni yako inaenda kuonekana katika ubora wake tena. Mungu anaenda kuondoa kila hali ya kupooza kwenye wafanyakazi wako ambao wamekuwa wanasababisha hasara, na wafanyakazi wako wanaenda kuonekana katika ubora tena kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kuondoa hali ya kupooza kwenye kila eneo la maisha yako, na maisha yako yanaenda kuonekana katika ubora wake tena kwa jina la Yesu. Prayer point number one. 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 Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, nisemeje? Ninataka nikupe hii prayer point. Nataka uombe kwa kumaanisha. Sawa eh? Nataka uombe kwa kufanyaje? Kwa kumaanisha, kwa sababu tumeshajua hivi tuliumbwa ili tuishi maisha bora. Si ni sawa? Nikuulize swali. Hapo ulipofikia umesharidhika na maisha kwamba ni maisha bora? Haujaridhika? Okay. Kama hujaridhika, tuungane leo tuombe basi. Si sawa? Watu wa Mungu nisikilizeni. Nimejifunza na bado ninajifunza. Nimejifunza na bado ninajifunza. Na hata leo nilipokanyaga kwenye hii madhabahu, kuna kitu cha ajabu sana kimetokea nikajifunza. Sikiliza. Mungu kama Mungu, Mungu kama Mungu, hamna kitu anatuzuilia. In fact, Biblia inasema hivi, vitu vyote ni vyenu. Petro akasema hivi, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Ameshatupa vitu vyote. Saa nyingine vinavyozuia kudhihirika ni maspirit. Mimi sijui kama umenielewa. Umeelewa? Na dawa mojawapo ya spirit ni kuomba. Ninapokutangazia mfungo usikwepe. Kuna vitu vya ajabu vinatokea kwenye mfungo. Kama Yesu alimuondolea mtu hali ya kupooza, si ndio eh? Na sisi eneo lolote la maisha ambalo lina hali ya kupooza, tu tunajua ama tujui, tunaomba inafyatuka. Ndio utakuja na ushuhuda. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwenye eneo lolote la maisha yangu naiondoa leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwenye eneo lote la maisha yangu naiondoa leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwenye eneo lote la maisha yangu naiondoa leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwenye eneo lote la maisha yangu naiondoa leo. Upo tayari? Upo tayari?
Amen.
Ukiwa umeketi, yani ukiwa umeketi tu. Sawa? Nataka leo ushughulike na unyang'au ukiwa umeketi. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, kila hali ya kupooza kwenye eneo lolote la maisha yangu ninaiondoa leo. Baba, kwa jina la Yesu, kila hali ya kupooza kwenye eneo lolote la maisha yangu naiondoa leo.
Kila hali ya kupooza kwenye eneo la maisha
Kwenye uchumi naiondoa leo. Kwenye afya, kwenye elimu, kwenye fedha, kwenye uchumi, kwenye kila eneo naiondoa leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila hali ya kupooza kwenye eneo lolote la maisha yangu naiondoa leo.
Baba, kwa jina kila hali
Omba leo, omba, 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 omba.
Yani maanisha ondoa, yani ondoa kabisa from deep inside, ondoa marakabaluskebe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwenye kila eneo la maisha yetu, na hawa watu ambao umewaleta mahali hapa, tunaungana, tunaondoa kila hali ya kupooza. Kupooza sio bora, ndio maana umetupa mfano kwa kumponya yule mtu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaondoa kila hali ya kupooza, karuska palada karuska tabaya, kila hali ya kupooza Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa kila hali ya kupooza kwenye kila eneo, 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 ninaondoa kila hali ya kupooza kwenye kila eneo. Marakataya yakatarobosakabala ekarosekebala makataba. Hakikisha unapoomba mawazo yako yanakuwa hapa, usiruhusu yakatawanyika kwenda mahali. Kusanya mawazo yako yote yawe hapa, ondoa hiyo hali, kila hali ya kupooza kwenye familia, kwenye fedha, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kila hali ya kupooza kwa jina la Yesu. Ni kwa wateja, kila hali ya kupooza kwa jina la Yesu. Maroko paragadaya eloko zikama ekarakataka zota lekozika bakataya erekezika bakataya elekezipakabaya. Unapoomba ona hiyo hali inaondoka, ona inaondoka, ona unaondoka kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Shekebaya eprakabayosekebia makaparoskepelia makadeshkeperenia erekozika balada ekazozoparikenia erakatoskepelenozia rapakadia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa kila hali ya kupooza kwenye maisha ya hawa watu, kwenye maisha ya hawa watu, kwenye hii huduma, kila hali ya kupooza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila hali ya kupooza, kila hali ya kupooza, iwe kwenye mwili, iwe kwenye fedha, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye malengo, iwe kwenye elimu, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye ufugaji, iwe ni kwenye chochote cha maisha, hali ya kupooza kwa jina la Yesu. Makaroskabaya leketebala makatoskebia makataya bala erekezia kataya emakatakabaya lekozika makaya nkotabakataya rekoskepelikataya nkatakabalusia makaruskepelenia emanasokoria makobariada elebaba yagada erekezikabaya nkarabasu rekosikabaya makatakaya inkatabaya lekezia kata. Mtu wa Mungu, nataka uombe kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Mungu hajakuruhusu uje hapa bahati mbaya. Kuna kitu kinatakiwa kiondoke kwenye maisha yako, na ni roho ya kupooza. Kila kupooza, kila kupooza, kila kupooza, kila kupooza, kila kupooza ambako kumepenyeza kwa kujua na kuto kujulikana, ambako kumepooza kwa siri sana, kunaondoka leo. Kila kupooza kwa jina la Yesu. Baba baba kosepea enkaroka baloskepea rapakatoskepelia rakotebelenokobeya erekezikabaya ropokamikaya enkatababa kwenye eneo la kazi kwa jina la Yesu, makaparoskepelia kwenye malengo, kwenye matarajio, kwenye makusudio kwa jina la Yesu Kristo, kila hali ya kupooza kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu, kwenye huduma, kwenye utumishi, kila hali ya kupooza tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwenye ardhi, kwenye eneo, kwenye ardhi ya nyumba kwa jina la Yesu, kwenye ardhi ya biashara, kwenye ardhi ya frame kwa jina la Yesu kabababa, kwenye ardhi ya kazi zako, kwenye ardhi ya ajira zako makataba. Wale watumishi wakamwambia Elisha, nchi hii ni nzuri kama nini, lakini inazaa mapooza. Mama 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 shakabayagada ekarabaya, tunaondoa mapooza kwenye ardhi zetu karoskebelia pakazoka pakarakatia lekezika makataya, roho ya kupooza kwenye ardhi kwa jina la Yesu.
Yakatabaya rekezia kwenye hali ya hewa ya kazi yako kwa jina la Yesu. Makopara erekezia nkataya lekezika rapakata pale kwenye ile familia makazopra nkataya erakata, kila kupooza, kila kupooza, kila kupooza. Yesu akasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kila roho ya kupooza yakapakaya mprekezia kwenye eneo la love, kwenye eneo la upendo yakataka yakataba erekosikaya ekazakataya erekozia makataya erekezia makataya erekezia nkataya lakataya. Baba, kwa jina la Yesu ninatamka kila familia, kila mtu, kila mwanamke, kila mwanaume, kila mtoto ambaye umemleta mahali hapa, nakataa kurudi na pooza lolote, nakataa kurudi na mapooza yote kwenye familia zao, kwenye kazi zao, kwenye afya zao, kwenye kazi zao, kwenye fedha zao, kwenye uchumi wao, kwenye malengo yao, kwenye elimu zao, kwenye kilimo chao, kosaka bababa, kwenye biashara zao, kwenye kampuni zao ya parosia ebakataya erekezia makazobreheskaya nkalabaya elekezia enkasia elekezia nkaroba yekezia lakasakaya erapakaya nkataya. Tunaondoa kila mapoza, tunakataa kila mapoza kwa jina la Yesu. Rapakataya erekozikataya mpekezia lakazikataya rapakataya erekezikataya mpakazia lekezia kata rapakataya elekezia. Tunaondoa kila mapoza, tunakataa vitu kupoza. Lakazikabaya mprezia kataba ekatakaya kata lekezia, kila kinachopozesha ubora makasakaya tunakiondoa kwa jina la Yesu. Rapa rapa rakataya inkatakaya lekezia kataya lakasaka lakataya rakatika zakataya erekezika makataya mprekezikataya elekezika bakataya rapakazikataya mprekezia bakataya elekezia katia kataya lakatakaya kataya. Kila mapoza yanayozuia watu kupiga hatua tunayaondoa kwa jina la Yesu. Lakaziprakataya nkataka kataya erapapapapa nkataya lekezia, kila mapoza, kila roho ya kupoza, kila mapoza, kila mapoza, kila mapoza yanayozuia watu kumove kwa jina la Yesu.
Kila roho, kila kila roho, kila
Laka raka dobesia nkataya lekezia kataya lakataya, kila mapoza ambayo yanazuia watu kufanya vitu vya maana. Jakabaya kataya mprekezia kataya lakapaka zakataya repakatakaya kataya elekezika makataya ekazaka lakataya rapakazia kataya elekapapapapaya erekezia kabaya elekezia makataya elekezia mprekezia makaziva elekezia jakataya erapakaya elekezia makazia mprekezia papapapapa jakataya papapapapa yekezikalaya erekezika makataya lakazia wakataya.
roho, kwa jina la Yesu.
E Baba, kwa jina la Yesu, kila mapoza tunayatosha, kila mapoza ninayatosha, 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 kila mapoza ninayatosha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu,
Makataya enkataya lekezikataya rapakataya ezakataya mprekezia lakazia kataya erapakazia lekezikataya mprekeziba kataya lakazibrekedia makazokataya erepekezia kataya rapakataya mprekezia jebreheskada elekozia
kila maneno yao kwa damu ya Yesu,
ezakabaya elekezia. Kila mapoza kwa jina la Yesu, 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 kila roho ya kupoza makozia lekezia mprekezia makatakatakaya elekezia kataya
nakataa kwa jina lako, nakataa
Jekepakaria ezuzi kataya erekezia kataya lakazia kataya erekezia kataya rapakazi kataya erapakaya kataya mprekezia kataya rapakataya elekezia kataya rapagazi kataya ezozoparekataya ejepreskeveria lekezika makataya azapakadia kataya enkataya.
Kila roho, kila roho, kila
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Zekeria kataya elekezi kataya emakataya rapakataya mprekezia kataya elekezia kataya rapakazi kataya raposekelia makazia. Kila mapoza tunayatosha kwa jina la Yesu. Kila mapoza kwenye hizi familia, kila mapoza kwenye hizi ndoa, kila mapoza kwenye hizi kazi, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye hatima, kwenye malengo, kwenye matarajio, kwa jina la Yesu, kwenye Makusudio yao makataga mprekezia lekozia makataya ezozopa rekeziza Jakabakataya elezia kadaya makazoprehestedia nkaparozia lezuzu kabaya nkatabaya, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Ukaone mabadiliko kuanzia siku ya leo.
Amen.
Mtu aliyepooza hawezi kufanya kitu, anasaidiwa, anabebwa, ni kama hawezi, saa ingine hawezi kupiga hata hatua, lakini kwa sababu ya maombi haya kila mapooza yametoweka, unaenda kupiga hatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapiga hatua na utaona kabisa waziwazi hatua zinaonekana. Okay, prayer point kulingana na Warumi 8:11. Warumi 8:11. Warumi 8:11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Roho Mtakatifu ni roho wa kuuisha, ni roho wa kufufua. Roho Mtakatifu ni roho wa kuuisha, ni roho wa kufufua. Manake ndani yako unaye roho wa kufufua, unaye roho wa kuuisha, si mwili wako tu, bali kila kitu kwenye maisha yako. Sasa prayer point ni hii hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena, manake nifufue tena, niuishe tena ili niishi tena kwenye ubora wa maisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi katika maisha bora ama kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi tena kwenye maisha bora. Umeshaandika? Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba tu uombe, maanisha tu omba. Sawa? Ni kama mchezo mchezo, lakini utaona. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi tena kwenye maisha bora. Roho Mtakatifu, Baba, kwa jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, niuishe tena ili niishi tena kwenye maisha bora. Omba hilo ombi, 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 omba hilo ombi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, tuuishe tena ili tuishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, tuuishe tena ili tuishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, tuuishe tena ili tuishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakusihi mimi pamoja na watu wako hawa, tuuishe tena kwa Roho wako Mtakatifu ili tuishi tena kwenye maisha bora, yale maisha ambayo ulituandalia tangu mwanzo wa ulimwengu, yale maisha ambayo ulitangulia kutuwekea mwenyewe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, tuuishe tena ili tuishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mimi pamoja na watu wako hawa ulionipa na wote ambao utaendelea kuwaleta mahali hapa na wote ambao wananifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari ulimwenguni kote, ninakusihi Baba, tuishe tena kwa Roho wako Mtakatifu ili tuishi tena kwenye maisha bora, yale maisha ambayo ulituandalia tangu ulimwengu, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Baba, tuuishe tena kwa Roho wako Mtakatifu, tuuishe tena, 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 tuuishe tena. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, tuuishe tena, tuuishe tena, Tuuishe tena ili tuishi tena kwenye maisha bora. Tuuishe tena ili tuishi tena kwenye maisha bora. Baba, tuuishe tena makabalusi.
Baba,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha bora.
Baba, Baba.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha bora.
Uisha tena mahitaji yetu, uisha kazi zetu za mikono, uisha tena e Bwana, uisha tena e Bwana, uisha tena e Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora.
Baba, uisha tena, uishe tena e Mungu,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora.
uishe tena e Bwana, uishe tena e Bwana,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora.
uishe tena e Bwana, uishe tena e Bwana, uishe tena e Bwana, uishe tena e Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako kwa Roho Mtakatifu ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora.
Naomba naomba
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako kwa Roho Mtakatifu ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako kwa Roho Mtakatifu ili waishi tena kwenye maisha yaliyo bora. Baba, tuishe. Baba, tuishe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena watu wako ili waishi tena kwenye maisha bora katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Imekuwa hivyo, mtu wa Mungu. Mungu amekuisha, unaenda kuishi tena kwenye maisha bora.
Amen. Amen.
Na kama ulikuwa unaishi kwenye maisha bora, unaenda kuongezeka zaidi kuishi kwenye maisha bora katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Naomba uchukue damu ya Yesu, naomba uchukue damu ya Yesu, naomba uchukue damu ya Yesu. Chukua damu na mkate, alafu tukaombe ombi la mwisho. Chap chap, chap chap, muda unaenda. Wewe ambao umeshachukua, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, uisha tena kila kitu kwenye maisha yangu ili viwe bora kama inavyotakiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, uisha tena kila kitu kwenye maisha yangu viwe katika ubora unaotakiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uisha tena kila kitu kwenye maisha yangu viwe katika ubora unaotakiwa. Hebu omba hilo ombi wakati umeshikilia mwili na damu ya Yesu Kristo. Omba, omba. Tafadhali omba kwa kumaanisha Mungu auishe kila kitu kwenye maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakusihi uisha tena kila kitu kwenye maisha yetu, ili kila kitu kiwe bora kama kinavyo. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, uisha tena kila kitu kwenye maisha ya hao watu ambao umewaleta mahali hapa na familia zao, ili kila kitu kiwe bora kama kinavyotakiwa, kama ambavyo ulikusudia, kama ambavyo ulikusudia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, ninakusihi uishe tena vyote kwenye maisha yetu, ili viwe bora kama vinavyotakiwa. Fufua tena, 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 fufua tena.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ewe roho ya mauti, pisha, achia maisha yake. Omba, usishangae mwenzako anapofunguliwa ni ushahidi nguvu ya Mungu inatembea.
kwa damu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Ewe roho ya mauti, kupoza, unayezuia vitu kuwa kwenye ubora kwenye hii familia, kwa sababu hayuko peke yake kwenye hii familia, kwenye hii familia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha kwa jina la Yesu, ninakutosha ili hivi vitu kila ambacho hakina uzima kikawe na uzima kama vingine, kama ule mkono ulivyonyooka kawa mzima kama mwingine.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu ninafufua, ninauisha, ninafufua, ninauisha, ninafufua, ninauisha, ninafufua, ninauisha. Ufufuo, nguvu ya ufufuo itembee kuanzia kwako, kwenye familia, kwa wapendwa wako, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo ninafufua, ninauisha fahamu zao.
Kwa damu ya Yesu, kwa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Omba tu, omba, kuna kitu kinafanyika, usinyamaze mtu wa Mungu.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu,
Omba, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatokea. Ninatamka fahamu za watu ziuishwe tena. Ninatamka fahamu za watu zifufuliwe tena. Akili, fikra za watu zifufuliwe tena.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu,
Fikra, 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 fahamu, fikra, fahamu, fikra, fahamu, fikra, fahamu. Haroka pakata ya kabalesa. Nguvu ya ufufuo na ipite kwenye fahamu, kwenye mawazo, kwenye fikra. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya uzima kwenye mawazo, kwenye fahamu. Kila mahali ambapo adui alipofusha fikra, kila mahali ambapo adui aliweka giza, aliweka ganzi kwenye fahamu, kwenye fikra, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu, Kristo wa Nazareti,
Nguvu ya uzima, nguvu ya ufufuo kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye watu ambao wanakuwa wanashambuliwa kwenye fahamu, kwenye mawazo, kwenye fikra. Nguvu ya uzima itembee, nguvu ya uzima itembee, nguvu ya uzima ikufikie, nguvu ya uzima ikuuishe, nguvu ya uzima ikufufue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, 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 ninatamka vitu vyote kwenye maisha yako vifufuke,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu,
viwe kwenye ubora kama inavyotakiwa. Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, fahamu zako, fahamu za watoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka vifufuke, viwe kwenye ubora, vifufuke, viwe kwenye ubora, vifufuke, viwe kwenye ubora. Kila kitu kwenye maisha yako linafufua tena, kila kitu kwenye maisha yako linafufua tena na viwe kwenye ubora, linafufua tena, linafufua tena, linafufua tena, linafufua tena. Kila kitu kwenye maisha yako ninaamuru vifufuke na viwe kwenye ubora tena katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Imekuwa kama ulivyoomba.
Amen.
Mtu wa Mungu, ninakuhakikishia kila mapooza yametoweka kwenye maisha yako.
Amen.
Kila kilichokuwa kinazuia vitu kuwa kwenye ubora vimetoweka.
Amen.
Wewe ni bora na vitu vyako ni bora.
Amen.
Mtu wa Mungu, ninatamka kila kilichokuwa kinazuia ubora kwenye maisha yako kimetoweka.
Amen.
Nasema kimetoweka.
Amen.
Nasema wewe ni bora na vitu vyako ni bora.
Amen.
Wewe ni bora na kila kitu kinachokuhusu ni bora.
Amen.
Unaenda kuanza kuishi tena maisha ya ubora.
Amina.
Hakuna kitu kitazuia ubora kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaamini hivyo?
Amen.
Lazima uje na ushuhuda.
Amen.
Oh my God. Shiriki, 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 shiriki. Hamna cha kipanda uso, hamna cha kipanda macho, vyote vimetoweka.
Amen.
Ninaamuru kwa mamlaka Yesu aliyonipa, mtu yoyote ambaye alikuwa na shida ya kuumwaumwa bila kueleweka, kuanzia siku ya leo, unapotoka kwenye hii madhabahu, hizo roho za magonjwa na udhaifu ambazo sio ubora kwenye maisha yako, unaziacha kwenye msalaba wa Kristo, haurudi nazo. Na ninatamka afya yako na ya nyumba yako itengamae kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka afya yako idumu kuwa bora tu kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, ninatamka yoyote ambaye maisha yake yalikuwa yanaenda yanashuka, yanapanda, yanashuka, kuanzia leo tunaweka gauge.
Amen.
Ninatamka hicho ambacho kilikuwa kinasababisha maisha yaende kwa kuyumba, kupanda na kushuka, kimetoweka kuanzia siku ya leo. Hiyo roho imetoweka kuanzia siku ya leo. Hilo giza limetoka kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen.
Ninatamka maisha yako yamekuwa bora na yatazidi kuwa bora tu.
Amen.
Amen.
Kama ilivyoandikwa, njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Ninakutamkia kuanzia siku ya leo, maisha yako yanang'aa na yatazidi kung'aa mpaka siku ya ukamilifu. Maana yake maisha yako yang'ae mpaka siku Yesu anarudi.
Amen.
Maisha yako yawe bora mpaka siku Yesu anarudi.
Furahini siku zote katika Bwana. Tena anasema furahini. Kama amesema tufurahi siku zote, maana yake anataka tuishi kwenye maisha bora ya kutufurahisha kila siku. Anza kumshukuru Mungu, mwambie asante Baba, mwambie asante, asante kwa maisha bora, asante kwa ubora wa maisha, asante kwa maisha bora, asante kwa ubora wa maisha, asante kwa maisha bora, asante kwa ubora wa maisha. Mwambie asante, mwambie asante. Baba yangu, ninakushukuru, ninakushukuru Roho wa Bwana, ninakushukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa ambao umetutendea siku ya leo. Rehema zako ziwe juu yetu pale ambapo hatukufikia kama ambavyo ulitamani. Sisi ni watoto wako, na kama ulivyosema, kama baba awahurumiavyo wanawe, ndivyo wewe unavyotuhurumia sisi tunaokucha wewe. Utuhurumie pale ambapo hatukufikia, utusaidie tukafikie kusudi lako na mapenzi yako makamilifu. Ila tunakushukuru kwa mioyo yetu yote, tunakushukuru kwa yale umetutendea siku ya leo.